Kwa jina naitwa Musa Saidi Musa, niko Singida mjini. Niende moja kwa moja kwenye pointi, na nilikuwa ni waombe wa Tanzania msaada wenu wa hali na mali. Yote ni kwa sababu ya mke wangu ni mlemavu na mimi pia ni mlemavu wa macho. Mke wangu ni mlemavu wa ngozi, ni albinism. Niwaombe msaada wa shida ambaye ilitokea hivi juzi, alifanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation hospitali ya Rufaa Mandewa, ilihitajika gharama za hospitali kama shilingi 300,000. Niwaombeni wa Tanzania, mimi sina namna, hapa niliko sina kitu. Niwaombeni kwa wale wenye kuguswa muweze kunisaidia ili kulipa deni la hospitali. Pamoja na hivyo, hata hiki kitoto kichanga kilichozaliwa kinahitajika kununuliwa nguo. Pamoja na hivyo, mama yake anahitaji chakula. Ndugu zangu, naombeni msaada wenu kwa wale wenye kuguswa. Sisi ni ndugu. Namba simu 06 79 12 89 23. Namba Voda 07 65 12 89 23. Naombeni msaada wenu ndugu zangu, hasa wa kifedha, ili niweze kwenda kulipa hospitali ya Rufaa Mandewa mkoani Singida. Asanteni kwa wale mtakaojaliwa, nisaidieni. Karibuni.
Umetuambia kwamba ametoka. Ametokaje tokaje kwa maana ya alivyotoka na mlivyoambiwa kule hospitali.
Kule hospitali wamesema kwamba mgonjwa hawezi kuendelea kukaa pale ili kuwapisha wagonjwa wengine waweze kupokelewa. La, wamesema kwamba wanawapa ruhusa wagonjwa hata wale ambao hawajakamilisha madeni yao, ila wawe waaminifu kukamilisha madeni yao. Wana Singida, mimi niwaambie kwamba naomba msaada wao waweze kunisaidia kwa sababu mimi ni mlemavu. Laiti nilingekuwa labda na uwezo hata wa kulima kashamba, ningeomba hata kibarua kwa mtu yeyote niweze kufanya kazi hiyo, lakini kwa sasa sina namna. Ni hali ambayo Mwenyezi Mungu tayari amenikadiria. Kwani waombe msaada wanisaidie nilipe deni la hospitali pamoja na kuendeleza maisha namna ya kujikimu kiujumla. Akiwa na pesa pale tunanunua hospitali kama shilingi milioni 3 hivi.
Kwa jina naitwa Salma Hamisi,
Ndio kidogo naomba tu wadau angalau wanisaidie kile walichojaliwa, ila sio sana sana.
natokea Meria. Kwa tatizo mimi ni mlemavu wa ngozi, nilifanyia operesheni hospitali ya Rufaa Mandewa.
Ndio, habari ya Kigoma. Safi sana mama, habari ya Kigoma?
Mimi ni mka wa Musa Mashairi ambaye naye ni mlemavu wa macho.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ndugu zangu, nahitaji msaada kwenu, maana niliambiwa hela kubwa hospitali.
Okay. Sawa. Kikubwa ni uhai mama, Mwenyezi Mungu atujalie mwaka salama ili tuweze kuingia katika mwaka mwingine pia.
Kwa uwezo tulionayo tulishindwa kulipa. Kwa hiyo tunaombeni msaada, yoyote akiguswa, naomba atusaidie chochote kile.
Basi tupo mama yangu, mimi nashukuru sana kwa kunikumbuka pia.
Asante.